Wa min athari ittiba'i sunna, na miongoni mwa athari za kufuata sunna barakatu muwafaqati shari, panapatikana baraka ya wewe kuwafikiana sheria. Yani wewe ukishikamana sunna mara nyingi unapatia sheria inavyosema. Barakatu muwafaqati shar'i, panapatikana baraka ya kuafikiana na sheria. Kile unachokisema kinaendana na sheria, kile unachokifanya kinaendana na sheria, kile unachokitakidi kinaendana na sheria, kile unachokiacha kinaendana na sheria, kile unachokikubali kinaendana na sheria. Kwa sababu mtu wa sunna hasemi, hafanyi, haitakidi, hakubali, haachi illa kwa mujibu wa sunna. Sawa? Allah anasema walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bih, lau hawa watu wangalikuwa wanatekeleza yale ambayo wanapewa mauidha kwenye Qur'an, lakana khairan lahum, ingekuwa ni khairi kwa wao, wa ashadda tathbitan, na Allah angezidi kuwathibitisha zaidi. Imam Ibn Qudama anasema wa fi ittiba'i sunna barakatu muwafaqati shar'i, katika kufuata sunna kuna baraka ya kuwafikiana nini? Sheria. Tayib, min athari ittiba'i sunna husulu ridha ar-rabbi, husulu ridha ar-rabbi, kutokea au kupatikana kwa ridhaa ya Allah kwa anayefuata sunna. Allah anamridhia sana anayefuata sunna. Husulu ridha ar-rabbi, kutokea kwa ridhaa ya Mola Mlezi kwa mwenye kufuata sunna, kwa sababu tu umemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake radhiyallahu ta'ala anhum, basi Allah anakuridhia sana wewe, kama alivyosema Allah radhiyallahu anhum waradhu anhu, Allah amewaridhia wao na wao wamemridhia Allah. Anazungumzia nani? Alladhina ittaba'u an-nabiyya biihsan, wale ambao wamemfuata mtume kwa nini? Kwa wema. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم، الله amewaridhia wao, waradhu anhum, na wao wamemridhia Allah, kama ilivyokuja katika surati Tauba ya 100 kuonyesha kwamba kumfuata mtume ni sababu ya wewe kuridhiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hilo tu, bali min athari ittibai sunna raf'u darajat, kunyanyuliwa madaraja ya ubora. Allah anakunyanyua madaraja ya juu ya ubora kwa sababu umefuata sunna, kama alivyosema Allah, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, anawanyanyua juu wale ambao wameamini miongoni mwenu katika nyinyi. Ma huwa al-iman? Imamu At-Tustari rahimahullah sema al-iman huwa qawlun wa amalun wa i'tiqad wa ittiba'u sunnah. Iman ni mambo mangapi? Manne. Qawl, kuzungumza, wa amal, kutenda, wa i'tiqad, na kuitakidi, wa ittiba'u sunnah, na kufuata sunna. Qawlun wa amalun wa i'tiqadun wa ittiba'u sunnah, hiyo ndio imani. Umeelewa? Al-iman huwa qawlun wa amalun wa i'tiqadun wa ittiba'u sunnah. Sawa? Hiyo ndio waliposema yarfa'illahu alladhina amanu, Allah anawanyanyua juu wale ambao wameamini, minkum, miongoni mwenu katika nyinyi, walladhina utul ilma darajat, na wale waliopewa daraja za ilmu. Walioamini ni kanani? Watu wa sunna, watu wenye kushikamana sunna, kwa sababu kama wewe utasema la ilaha illa Allah, utafanya, utaitakiri bila ya sunna, utakuwa mu'min. Sawa? Kwa hiyo hiyo ni thamara katika athari nzuri za kufuata sunna. Lakini si hilo tu, bali rahatul qalbi. Imam Ibn Qudama ameyataja haya, wa rafu darajat, na kunyanyuliwa madaraja ya juu, wa rahatul qalbi, na anapata raha ya moyo, raha ya moyo.
Hiyo rahatul qalbi ni athari nyingine ya sunna. Rahatul qalbi, anapata raha ya moyo. Rahatul qalbi, anapata raha ya moyo kama alivyotaja Imam Ibn Qudama katika hayo maneno yake. Wa rahatul qalbi, na anapata raha ya moyo. Katika kufuata sunna kunapatikana raha ya moyo. Moyo wako unatulizana vizuri, haui na wasiwasi wala hauyumbiyumbi, wala haui na mashaka mashaka. Sio kwenye kunakuwa tanaqud, sio hivyo? Kullu Sheikh Ibn Taymiyyah anasema kullu man a'rada an at-tariqati as-salafiyyati ash-shar'iyyati, kila mwenye kupuuzia akaa mbali na njia ya kisalafi ya kisheria, fa innahu la budda an yatanaqada, haika mtu huyo hapana budi, lazima atajigonga, lazima tutajigonga moyoni mwako utakuwa unajigonga, huna raha katika moyo wako. Ndio ile mashehe mmetuchanganya. Haya ndio maneno ya watu wa bid'a, mmetuchanganya mashehe, kaeni meza moja mzungumze. Watu wanakuwa katika nini? Yaani moyo hautulizani, hauna raha moyo, sababu mtu sasa wapi niende? Sawa. Man amila bisunna itma'anna qalbuhu, Sheikh Ibn Taymiyyah mwenye kufanyia kazi sunna basi unapata moyo wake kutulizana, wastaraha min albid'i wal wasawis, na anastarehe kutokana na bid'a na anakaa mbali, anaepushwa na bid'a na kuwa na wasiwasi katika moyo wake. Lakini si hilo tu, bali wada'atul badan, kiwiliwili pia kinatulizana. Naam, wada'atu albadani, utulivu na amani ya mwili anaipata pia. Wada'atu albadan ni utulivu na amani ya mwili. Mwili pia unahitajia utulivu na amani. Sasa amani hiyo haipatikani illa bittiba'i sunna, isipokuwa kufuata sunna. Naam, as-sakinatu wat-tumanina, utulivu na amani ya mwili. Kama qala Ibn al-Qayyim, al-ittiba'u yajlibu ila al-qalbi at-tumanina, kufuata sunna kunaupatia mwili wako ni utulivu wa mwili wako, na bid'a inarithisha nini? Jigonga gonga. Tayib, targhimu ash-shaytan, targhimu ash-shaytan. Naam, targhimu ash-shaytan ni katika atharu ittiba'i sunna. Wewe ukifuata sunna unamdondosha shaytani. Ukifuata sunna tu basi unamfanya shaytani afeli na ashindwe, kumtia huzuni na kushindwa kwa shaytani. Hiyo ndio maana targhimu shaytan. Targhimu shaytan, kumtia huzuni shaytan na kumfanya ashindwe. Sawa, kama alivyosema Sheikh, wa targhimu shaitan, na kumfanya shaitani ashindwe, kwa sababu shaitani mara zote hamwezi mtu mwenye kushikamana sunna. Sunna amanu min ash-shaitan, ni ngome madhubuti inayokukinga na shaitani. Ngome madhubuti ambayo inakuzuilia na shaitani. Sawa. Utulivu na amani, amani ya mwili. Sawa. Imam Sufyan ath-Thawri anasema istawsu bi ahli sunnati khaira, wausieni watu wa sunna khairi, fa innahum ghuraba, hakika wao ni wageni katika miji. Wasunnatu hiya alhisnu min ash-shaytan, na sunna ndio ngome madhubuti inayomkinga nani? Shaitan. Sunna ni ngome madhubuti inayomkinga shaitan. Na mwisho kabisa, min athari ittibai sunna, yani as-suluk as-sirat al-mustaqim, kupita katika njia iliyonyooka.
Suluku sirati almustaqim, kupita katika njia iliyonyoka. Suluku sirati almustaqim, kupita katika njia iliyonyoka. Ukifuata sunna unapita katika njia iliyonyoka ambayo ni njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, njia ambayo amemwamrisha mtume wake apite na masahaba zake. Unapata kupitishwa na Allah katika njia hii kwa sababu ya kufuata sunna. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo hilo linatimia utakapokuwa umefuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi ni baadhi ya atharu ittibai sunna.